Njia za kuambukiza ugonjwa wa macho mekundu. Moja ni kugusa macho au tongotongo kutoka kwenye macho ya mtu mwenye maambukizi. Kwa hiyo ugonjwa ni ukigusa ule ni wa kugusana. Ni kama kipindupindu vile unamgusa baadaye unapitia mdomoni. Sasa ukimgusa baadaye unapeleka mkono wako kwenye jicho ambaye tayari kuna hao wadudu unapata. Kwa hiyo sio wa hewa wala ni wa kugusana. Ni ugonjwa wa kugusana. Pia kugusa mikono na mtu mwenye maambukizi, kugusa sehemu au kitu ambacho kimeguswa au kupata machozi au tongotongo kutoka kwa mtu mwenye maambukizi. Kwa hiyo ni sisi kitaalamu tunaita contagious disease, yani wa kugusana. Matibabu ya ugonjwa wa macho mekundu. Hakuna matibabu kwa maambukizi ya ugonjwa huu. Ni dalili huisha kwa muda wa wiki 2, wakati mwingine ni hadi wiki 6. Wagonjwa wanatakiwa kufika kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupimwa na kupatiwa dawa za kupunguza madhara kulingana na dalili zinazoonwa na daktari.